Unakumbuka moja kati ya kauli ya Hussein Bashe, waziri wa kilimo, namna ambavyo ilikuwa inatafsiriwa. Sasa nikusomea ama nikukumbushe hii kuhusiana na kile ambacho kwa kinaendelea. Sasa waziri wa kilimo Hussein Bashe amesema mwaka huu 2024 serikali haitapeleka huduma ya dawa, mbegu wala wanunuzi kwenye jimbo la Kisesa kwa kuwa mbunge wao Luhaga Mpina amekuwa akisema serikali imepeleka huduma feki. Bashe ameongeza kwa kusema kuwa atakwenda Kisesa kuwauliza wananchi ili kama hayo ni mawazo yao, huduma hizo zitasitishwa ili wananchi na Mpina wasimamie swala hilo. Kwa hiyo hicho ambacho alikuwa amekizungumza Hussein Bashe kuhusiana na kile ambacho kwa kinaendelea kimeweza kumchukua wakili ama rais wa TLS Boniface Mwabukusi na kuweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X na kuandika haya yafuatayo ambayo mimi mtazamaji wa Baharia TV na kusomea hapa. Yeye amesema hivi: ni hatari kwa taifa linaloamini katika utawala bora, utawala wa sheria na haki za binadamu kuwa na waziri asiyekuwa na aibu kuongea maneno haya ya kibaguzi hadharani. Tusipokuwa makini tutaanza kuhojiana hadi asili zetu. Ubaguzi hauna mipaka. Mheshimiwa Mpina ana haki ya kuhoji na kujibiwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimeweza kuandikwa na wakili Boniface Mwabukusi. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema kwamba Mheshimiwa wakili Boniface Mwabukusi, hakuna sheria zinazoweza kuwawajibisha viongozi kwa kauli za ajabu mfumo huu. Mwabukusi akamjibu kwamba Secretariat ya maadili ya utumishi ipo. Mwingine anasema hii nchi kila mtu sasa hivi ni ya kwake. Mtu mwingine anasema mbona wanazingua sana. Mtu mwingine anasema kwamba kazi imeshaanza kuwa ni kubwa. Mwingine anasema nadhani Mheshimiwa Hussein Bashe kapotoka kuhusu madaraka, kalewa madaraka na pia kachanganyikiwa na tuhuma dhidi yake toka kwa Luhaga Mpina. Mwingine anasema moja kati ya mzigo taifa limbeba hii ni namna ambavyo limekuwa likiendeshwa. Mwingine anasema chama chao wao wote akili zao wote zinafanana. Mwingine anasema mkuu wa majeshi aliwahi kuzungumzia haya mambo siku ya nyuma kuhusu wageni kupata nafasi ya vyeti serikalini. Nafikiri tunaelewana vizuri. Mwingine anasema waziri hapaswi kutoa kauli kama hizo kwa wananchi wa jimbo la Kisesa na kusema eti ndio maelekezo ya serikali. Huwezi kusitisha huduma kwa wakulima kisa mbunge wao kuhoji ubora wa mbolea na mbegu. Hao ndio wananchi, ni walipa kodi. Inaonyesha serikali viongozi wapime akili zao. Mwingine anasema hii ni vita ya baridi. Hata Kenya pale siku hizi kila wakitaka mambo yao yaende hadi waandamane, kozi waliomba kwa amani wakafeli. Tulienda nchi yetu kwa kuwasikiliza wananchi wanataka nini. Tatizo viongozi wengi huwa wakipata madaraka wanasahau kama mshahara wao unatoka kwenye kodi za wananchi. Mwingine anasema hawa wanatetea matumbo yao na familia zao. Mwingine anasema hiki ni kiburi cha madaraka. Naamini Watanzania hatuna cha kufanya kwa sababu utawala ni wa kifalme usiowajibisha viongozi. Mwingine anasema hii ina amount kwenye crimes against humanity kabisa. Mwingine anasema vitu vingine ni kutafutiana kesi, maana ukisema kitu atasema umeshambagaza rais. Haiwezekani waziri tena wa kilimo awe na kiburi cha namna hiyo, yaani maneno ambayo hata rais hawezi kumwambia mwananchi, yeye anapata wapi ujasiri huo? Minsi anaona hata rais hana la kuweza kumwambia. Mwingine anasema haya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa haya ni ya ajabu kweli kweli. Ilijaribu lione kama halitakatwa mshahara wake. Mwingine anasema wahuni tumewabakiza nchi, hawana wanazania hii nchi ni mali yao. Advocate, bila nguvu ya umma nchi hii itakuwa kama shamba la bibi. Mwingine anasema ndugu rais, hakuna namna hiyo Hussein Bashe kufunguliwa kesi ya kutishia maisha wananchi. Mwingine anasema wanatudharau sana, kwa wanadharau maamuzi, hawafanyi kwa huduma bali tu kwa mujibu wa sheria. Kiburi na cha ushamba hicho. Nimesema kabisa, na kama wanadai hawatapeleka huduma basi na kodi wasichukue eneo hilo. Hivi Bashe hawajui hawa watu ni mieyusho? Mwingine anasema kwamba waziri huyu hafai hata kuongoza kitongoji. Mwingine anasema kwamba bei fulao lina wagharimu wananchi. Mwingine anasema na Hicho ambacho kinaendelea tutaka tuone mwisho wake. Mwingine sema Hussein Bashe alibadilika baada ya kuingia kwenye mfumo. Mwingine sema asili huwa haifichiki, si Msomali huyo, ubaguzi uko kwenye damu. Mwingine sema na kodi za Kisesa pia msichukue, acheni, Mheshimiwa Mpina atatumia kwa maendeleo ya wana Kisesa. Mwingine sema wameshindwa kuongoza nchi hawa, ila watajuta, Mungu atainua mtu mwingine, wataelekea kutasaidia Watanganyika na hawa watalipwa Kisesa na Mungu mwenye mabavu sana ataweza kuwaadabisha. Mwingine sema hebu tuone akifanya hivyo, naona anamilikisha urais wa nchi. Mwingine sema bora hata angeficha haya makucha yake. Mwingine sema wakili wa Somali wote wabaguzi upo kwenye damu yao, so waziri wadharishaji wa risia wake huo. Mwingine sema swadata Rais Samia na sheria hii kioji la msingi anaonekana umesanuka, watu mara ghafla unaonekana unaacha ndugu zao wanalia da. Mwingine sema Tanzania inaelekea wapi na huyu Msomali anasema nini? Mwingine sema sasa hivi wana kiburi sana kwa sababu wamevimbiwa kodi zetu, na mshukuru Mungu kwa haya yote. Mwingine sema Mheshimiwa Mpina, mimi mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Kisesa, hivyo ana haki ya kuhoji na kutoa maoni yake kwa niaba ya wapiga kura wake. Mwingine sema huyu Bashe na mama ni sambamba. Mwingine sema huyu jamaa anapokea kwa hiyo na kodi, tozo, ushuru na kadhalika, wanaongozwa na wananchi wa Kisesa, ni babake Bashe ndio anawalipa. Mwingine sema hakuna taifa linaloweza kuendelea kwa kuwa na mtu au watu kama hawa serikalini ambao hata hawajui majukumu yao kwa taifa bali ubinafsi tu. Mwingine sema kulewa madaraka, kiburi, kujiamini na shindwa hata kuendelea. Nchi hii hakika tumefika pabaya. Mwingine sema Bashe kaonja namna watu wanavyowadhihaki madaraka makubwa walio nayo ndio ambayo yatawaponza kweli kweli. Mwingine anasema kwamba nchi hii ni ngumu sana, mtu kama Bashe maneno yake na muonekano wake una gharimu kweli hichi ambacho anakizungumza. Mtu mwingine anasema kwamba nilishangaa hichi ambacho anakizungumza Bashe pale. Mwingine anasema Bashe ameonyesha udhaifu mno na kutokuwa na ukomavu wa kisiasa. Mwingine anasema na pesa walizonazo wanatakiwa waziweze kuzirudisha. Mwingine anasema kwanza jitu lenyewe ni Lisomali alafu linaleta ubaguzi tena kwenye nchi yetu. Hii ni dharau kabisa. Mwingine anasema anaitaka kubagua, ukimfuatilia ngoja ni nyamaze tu. Mwingine anasema hatuna uwajibikaji kabisa katika serikali tulionayo sasa, na ni mambo ya aibu sana yanayoendelea katika taifa letu, inatosha sasa. Mwingine anasema kwamba Bashe Magu tulia, hicho ambacho kinaendelea watakukandamiza. Mwingine anasema hapa naomba msamaha, amewakosea Watanzania. Mwingine anasema tuwe tunaongozwa na Watanzania halisia. Mwingine anasema hii nchi ni yetu sote, ila kuna watu wamejimilikisha tayari. Wakili msomi, tunatakiwa kufuatilia sheria ya utawala bora. Mwingine anasema Mpina anahoji umetumia kiasi gani? Mwingine anasema hawa watu wamejisahau, wanyonyeshe mwaka 2025. Mwingine anasema tunahitaji viongozi wenye hekima. Mwingine anasema yule pasta alishasema jinsi watakavyovurugana na kukua na makundi kupelekea uchaguzi ambao umekuwa ni hatari kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika wakili Boniface Mwabukusi. Ezekiel Mtowere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.